Masomo ndo future yangu, ila mapenzi kwangu ni bara. Usinichanganye mdogo wangu, nachokijali kwangu ni furaha, nachokijali hisia zangu. Niondolee wako uchwala, niondolee wako uchwala, uchwala. Tabia yako mbaya mshiriki na wewe, ebu niache nitaishi mwenyewe. Utabiliki ni mtu gani wewe? Tumelala wote na amka mwenyewe. Mapenzi na mchawi sitaki no, sitaki no, sitaki no. Nakuomba uniache sitaki no, sitaki no, sitaki no.
Sasa na umeingiaje?
Nimeingia tu kawaida.
Sasa kawaida na wakati mimi mlango nilikuwa nimefunga au nimelala ndo nimefunga ndo nikalala, huu mlango huu umepitaje hapa hivi?
MGEMA, cool down. Haukuwa umefunga mlango.
Nikuda uli wote wakati mimi najua kwa sababu hivi nifunga mlango.
Umepita mbona kawaida MGEMA?
Kawaida yani. Na sasa hivi nikiangalia hapa hivi mlango bado umefungwa, umepitaje hapo?
Au labda umechoka MGEMA.
Sio kama nimechoka, nashangaa kwamba umepitaje hapa hivi. Hujanipigia simu, hujagonga wala nini, ila nashangaa tu ushaanza kunishika hapa hivi, umeingiaje humu ndani?
Ah, MGEMA.
Esther, shida nini?
Mbona una hasira hivyo sasa? Eh? Mimi nimekuambia mlango ulikuwa haujafungwa na nimeingia kawaida.
Ulikuja afungwa? Hiyo komeo hapo inatafuta nini?
Ndio. Hivi kama nimefunga mimi mwenyewe.
Kwa mimi mjinga, yani nimelala bila kufunga mlango kabisa.
Itakuwa labda umechoka.
Esther, kwa nini unafuatia sana maisha yangu? Acha basi kunifuatilia. Sasa hivi ni usiku, mtu anatakiwa apumzike, unakuja kunisumbua kweli?
Nishakwambia MGEMA, wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu. Huwezi kunikwepa. Nitakuona wakati wowote ule ambao unataka mimi. Sawa?
Esther, iwe mwanzo na mwisho. Hapa ni ndani kwangu, kuja bila taarifa iwe mwanzo na mwisho.
Hutonipangia kwa lolote. Ushaingia kwenye maisha yangu. Nitakufanya namna ninavyotaka. Cha msingi ufuate ninavyokuambia. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa usishangae mimi kuniona maeneo kama haya. Wewe si mpenzi wangu.
Sasa shida sio mpenzi, shida umeingiaje humu ndani?
MGEMA, utulize hivyo mpaka lini? Nimeshakwambia nimeingia kawaida.
Haya, kawaida.
Eh.
Sawa. Si umeingia kawaida? Wewe si unaingia kawaida afu mlango umefungwa?
Mm. MGEMA.
Basi ondoka basi mimi nilale.
Niondoke.
Eh.
Sawa.
Ondoka, nataka nifunge mlango nilale. Kwanza umepitaje mlango nimeufunga?
Cool down baby. Bye.
Sasa alikuwa humu ndani. Hivi nilikuwa naota au ni live? Maana alikuwa hapa hivi, amepotea wapi? Dada Esther. Sasa unanifanya niwe na niishi maisha ya taabu hivi. Shida kukukataa au nini? Basi ache kufuatia maisha yangu. Mimi nahitaji kukaa kwa amani. Ah. Sio nalalaje hapa?
Najua masomo ndo future yangu, ila mapenzi kwangu ni bara. Usinichanganye mdogo wangu, nachokijali kwangu ni furaha, nachokijali hisia zangu.
Mbona ya uli? Unakula wapi umekalia kunilisha mimi tu? Kula bana kidogo. Unaona sasa unavyozidi kuwa karimu.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Niambie.
Mimi Kula mi nakula, sema ndio hivyo. Mwili wako unazidi kuisha.
Hauli.
Hapana, kula mi nakula.
Sasa kwa nini uishi mwili wako? Kwa sababu huli. Yaani unaona chakula tu chenyewe hiki hapo tumeweka, hauli.
Bibi anakula bwana, wewe unajitahidi sana kula. Sema ni hivyo tu, sina shida gani?
Sawa bana. Ujitahidi kula sasa, sawa? Ili mwili wako urudi uwe kama siku zote, sawa?
Sijameza bado.
Kula bwana. Sio unaona hauli kabisa.
Kwanza.
Na mimi sili.
Baby kula.
Na mimi sili. Sili. Kula kwanza hayo. Hapo sawa. Nakupenda. Tatu. Mbona unaikata hiyo simu?
Hapana
Ni nani anayekupigia na kwa nini umkatie simu? Si umpokelee uongee naye?
baby.
Ah ah. Mimi niache kwanza. Pokea simu kwanza.
Nimepata, nitampigia baadaye.
Ni nani?
Huyo. Oh, ni mtu tu.
Sio ni nani?
Baby usijali bwana, nitamtafuta.
Naomba upokee hiyo simu. Hebu naomba upokee hiyo simu.
Sawa.
Labda weka loudspeaker.
Halo.
Hello.
Mambo baby.
Poa.
Vipi? Mbona kinyonge mwanangu? Shida nini? Sikia, nimekumisi mwanangu. Leo usiku nataka je nichill huko. Si unaelewa mwisho hata umri wangu rudi hata mbinguni. Sawa?
Ndio mambo yako eh? Ndio mambo unayofanya siku zote, si ndio?
Hapana baby.
Ni nani?
Baby.
Ni nani yako huyo? Kwa hiyo huwezi kuniambia wewe ni nani, si ndio?
Hapana baby, lakini ni
Lakini nini? Lakini nini? Yaani mtu anakupigia hapa anakuita baby, sijui nini, amekumisi, anataka aje kwako leo.
baby hapana, lakini ni vile tu hutaki kunisikiliza.
Aya, nikusikilize kwa kipi?
Nisikilize basi mpenzi wangu.
Labda nikusikilize kwa kipi labda? Kama mimi nina moyo wa chuma siwezi nikaona na nini, si ndio?
Hapana baby, naelewa, lakini nisikilize basi mpenzi wangu.
Naomba niache.
Baby nisikilize.
Naomba niache. Anza.
Baby nisikilize basi.
Sasa nikusikilize nini? Mtu anakupigia hapo anakuita baby alafu unaanza kuniambia mimi nikusikilize, nikusikilize nini sasa?
Sasa ulitakiwa unisikilize, sio kunipokea hivyo. Unajua au ni nani?
Aya, ni nani yako kama sio mpenzi wako, ni nani yako?
Ah, usinichoshe bwana mimi. Wewe kila siku unakuja unakula hapa, unajua chakula amenunua nani? Eti unahudumia kwa lipi wewe?
Aha. Kwa hiyo kumbe yani maana yako ndio hiyo kwamba kwa sababu mimi sikuletee chakula, si ndio?
Lakini hutaki kunisikiliza, ni vile nataka kukuambia lakini hutaki kusikia. Ni umekazana tu kuniuliza ni nani ni nani.
Kwa maana yake hiki chakula nakula ni cha mwanaume mwenzangu, si ndio?
Ah, usinichoshe bwana mimi. Mwanaume maskini bwana, kaa. Aende huko. Tafute baba yangu hapo.
Ameninyonya hadi pesa, hivi ananichukuliaje mdada? Amekula mpaka yangu ada. Mungu sasumani nimempata, wakunipatia msaada, ili masomo kuyafuata, naye kumbe kimapenzi ananitaka.
Tabia yako mbaya mshirikina wewe, ebu niache nitaishi mwenyewe. Utabiriki ni mtu gani wewe? Tumelala wote.
Tena amka mwenyewe. Mapenzi na mchawi sitaki no, sitaki no, sitaki no. Na kuomba uniache sitaki no, sitaki no, sitaki no. Kumbe.
Watu wapo kwa Yesu, wengine wapo Ramadhani. Tulikuwa tumezoea tu ukipita hivi unakuta wamefungua pale hata kantini, hata ukikula mtaani na pembeni. Sasa hivi hamna. Njaa imepiga kwenda nyumbani tu hapaeleweki. Jamhuri mwa Tanzania ama ndo naambia ukweli.
Kitasa. Kwa nyie ni mashetani kiasi hiki. Yaani kweli Kelvin ndio kunifanyia mimi hivi? Yaani anipe mimba niambie nitoe na akimbie. Sijajua yani kabisa. Kumbe na wanaume mlivyo.
Shemeji, habari yako? Samahani, naona umekuja na jazba kabisa.
Yaani Kelvin sio kunifanyia hivyo kwa kweli.
Sasa kama amekufanyia Kevin, unahisi wewe sisi ni mashetani ndio unatuita wote mashetani?
Ndio. Kuna tofauti gani? Ndio wote si ni wanaume.
Basi sawa, mimi nikuhakikishie kwamba hiyo mimba haiwezi kutoka hata kidogo. Na afu kitu kingine, nisamee mimi. Mimi naona kwanza sasa hivi nimeng'awili, muda si mrefu naitwa baba mdogo, katoto kakipita pale nahisi ni kakiume. Sio wewe leo wa kuniambia sisi ni mashetani. Inabidi kwanza urelax, uache hasira hasira. Mtoto ataadapt vimahasira hasira.
Ah, wapi?
We tulia.
Yaani ndugu yako ni wakunipa mimba aniambie nitoe na akimbie.
Ah, sasa mimi hicho kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakipinga story. Hiyo mimba atailea, yaani nakuhakikishia.
Hapana.
Kwanza mimi nishamwambia shangazi kwamba shangazi, kijana wetu ashampa mtu wa watu mimba, kwa hiyo hii mimba mimi nipo lazi tutailea na nitakupeleka mimi mwenyewe kwa shangazi. Kwa hiyo wewe usijali, sawa shemeji?
Rahisi rahisi tu.
Sasa hauniamini mimi?
Siwezi nikawaamini wewe na kaka yako wote.
Sasa kama uniamini umekuja kuniambia ili iweje?
Nimekuja tu kukwambia wewe si ndugu yako.
Basi sawa, sikia mimi nikutoe hofu kwamba hata ikitokea kwamba amekataa kuilea, mimi nitailea kwa ajili yake. Sawa? Umeridhika?
Kidogo sasa.
Basi tukae. Kuna hasira.
Kwa nini tuwe na hasira? Tulichofanya ni kwani kizuri.
Mimi mwenyewe najua sio kizuri, alafu kikubwa tunaangalia hiyo ni damu yetu. Kwa hiyo mimi nitailea, nitaitunza. Hata ikitokea akifa, si unajua naweza nikalisi. Kwa hiyo mimi siwezi kuitupa.
Nini? Alafu kitasa huko serious.
Kweli hapo wewe unaniita shemeji bana, masuala ya kuniitaita kitasa unapunguza utani. Unajua hivi.
Ah, sawa shemeji.
Haya, kwani ulikuwa unaenda?
Kwa naenda hivi.
Ah, basi twende nikupeleke.
Naona umepoa, una mbambamba mtoto mkali.
Nimepoa zangu tu hapa maana mambo yanachanganya kweli basi.
Yanachanganya kivipi mtoto mkali kama wewe?
Unafikiri nasemea nini sasa? Ni hapa chuoni. Naona ya kuchoshi na uzee wako wote huo.
Ah, uzee wapi?
Kwani wewe sio mzee hapo?
Ah,
Oh, isisho na wajukuu kabisa.
mjukuu wapi? Sina mjukuu hata huyu. Hauwezi amini.
Yaani na hivi zote hizo unataka kukana kama una mjukuu.
Kwanza hapa nilipo na miaka 30.
Miaka 30. Makubwa. Wewe una familia?
Familia sina.
Una sasa subiri nini uzee wote? Utapata mtoto kweli wewe?
Mungu akijalia labda mwakani.
Oh. Sawa. Kwa hujaoa. Sasa na mvi zote hizi utafunga ndoa lini?
Mbili za ukoo tu.
Za ukoo?
So kila mzee, yani sio kila mwenye mvi ni mzee. No. Sijui unanielewa?
Nakuelewa lakini hata muonekano wako unaonyesha wewe ni mzee.
Amna, sio una kabisa na nguvu power nini?
Naona unaukataa uzee wako.
Amna binti.
Hujachoka kusoma, bado unahangaika tu?
Amna, ndo nachukua masters ya mwisho hapa alafu nika.
Jamani, sasa wewe unakaribia kustaafu sasa, masters ya nini?
Bahati nzuri nina ajira, kwa hiyo mambo nikiona amechanganya narudi kwenye ajira yangu.
Yaani ningepata nafasi kama yako, hata chuo usingeniona.
Ehe. Ni mambo ya kawaida, tutafika.
Yaani nitafika mimi ikitokea nimemaliza degree yangu, siwezi kuwa chuoni hapa.
Mm.
Naondoka zangu kuna siku zangu ajira, nikishaipata siwezi kuendelea na masomo.
Ah. Sawa sawa. Unaitwa nani kweli? Nimesahau kuuliza hata jina lako.
Naitwa Esther.
Wow.
Wewe nikuite nani?
Mimi naitwa Mr. Jacobo.
Mister tena?
Yeah. Si nimekuambia na miaka 30.
Eti 30.
Na miaka
Haya, haina shida. Nimefurahi kukuona.
Hawezi akajua mambo kama nitakushukuru kwa vipi, unajua
Hamna.
sasa, mbona ghafla wameondoka?
Unamwona yule kijana? Namdai. Ndio maana alipofika hapa ameamua kuondoka.
Unamdai? Toka lini deni likakimbia?
Hebu ngoja kwanza niwaambie.
Ah.
MGEMA nini kile?
Mwenyewe sielewi maana huyu binti hakuepeki ndugu yangu. Ni kama siku ile tu yani tulivyokutana naye.
Auelewi eh? Auelewi? Yaani ni nini mpaka tufike pale uniambie turudi? Kwa nini tusingeendelea na safari?
Umesahau kilichokutokea siku ile eti? Umesahau? Mimi sitaki uumizwe. Yule mtu unajua kabisa ubaya wake siku ile alikufanyia kitu gani kweli?
Ah. Yaani hapo hakuna lolote. Yaani inaonekana yule mdada bado unaongea naye.
Siongei naye. Sasa hivi ashabaki kama rafiki yangu na
Yaani mimi sasa hivi kuja kutembea na wewe siwezi. Yaani tembea mwenyewe na safari zako mwenyewe. Siwezi kwenda kutembea na wewe tena, siwezi.
basi naomba unielewe. Mimi nitamuelekeza ili kusudi aende aache kufuatia maisha. Maana ananifuatilia mno, mimi nashindwa hata cha kufanya, ananifuatilia mno.
Mara ya kwanza uliniambia hivyo hivyo.
Nilikwambia ndio, lakini haelewi. Nitaenda kumuelekeza vizuri basi aweze kunielewa.
Haya.
Mimi nitafanya hivyo. Yeye mwenyewe inanishtua ujue.
Vipi? Kila mara nakuona na mdada, unamaanisha nini?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Rafiki yangu huyo.
Nimeshakwambia MGEMA, ukiendelea kukaa na karibu na watoto za watu utawaletea matatizo.
Hivi sasa shida nini? Mbona unanifuatia kitu ambacho unadhani huyu ni nani yangu? Si rafiki yangu, kila siku natembea naye tu rafiki kama kawaida. Kwa hiyo huna marafiki wa kiume? Mara ngapi nakukuta na marafiki wa kiume lakini si chochote. Yule pale wale alikuwa nani yako? Yule mzee alikuwa nani yako? Nimesema chochote, si nimekuona tu nikageuza.
Huyo ni mimi MGEMA, sio wewe. Lakini kuhusu wewe, sitaki nikuone kwa mdada yoyote yule. Sawa? Nadhani utakuwa umenielewa. Kama itaendelea hivi hivi, unaingiza watoto wote kwenye matatizo. Na kesi hii inayoendelea, nikija kufanya chochote kwa mtoto wa mtu, wewe ndio utaibeba.
Unajua nini mwanangu sana?
Eh.
Ah, kuna vitu mwanangu natakiwa tuwekane sawa. Wewe ni mwanaume mwenzangu, unaona? Kuna ile situation unakuta mchumba wako au mpenzi wako labda anakucheat, unaona? Afu ile anakuja anakuomba msamaha. Wewe kama mwanaume ile unalivaa unasema ah, ngoja nimsamehe. Mwanangu, ile situation ni mbaya sana kwa sababu dem mpaka anaamua kukucheat maana yake ameshakuchoka, unaona? Kwa mimi ile hali ikinitokea nakwambia hivi, siwezi nikasamehe mpaka naingia kaburini.
Ah, kakangu usiseme hivyo maana wengi tu mbona wanachitiwa lakini wanasamee tu. Kikubwa tu ni kuwa na moyo wa subira pale na uvumilivu.
Ni kweli kabisa Sam unachokisema. Maana utakuta mtu unasaliti lakini kwa huna kusudi la kusaliti. Inatokea tu, inakuwa bahati mbaya.
Okay.
Hey, vipi?
Yes.
Sema
Kwa kama kaa.
shemeji yangu huyo unang'aa. Nimkumisi
Tupo na shemeji yako hapa. Tupo na shemeji yako kama kaa, lakini
shemeji yako?
ni shemeji yako.
Huyu ni shemeji yangu, lakini wewe kwa nini uniambie huyu ni shemeji yako?
Ni shemeji yako.
Yaani nieleweshe, mimi sijaelewa, nieleweshe kivi.
Huyu ni mtu wangu, mpenzi wangu.
Ah, sawa, mimi ngoja niwaache.
Ah, karibu tena, karibu tena.
Eh.
Ah, kama nilivyokuambia mwanangu, yaani nikitokea ile situation, demu amekucheat na umejua kabisa anachiti na mtu fulani, mwanangu usije ukamsamehe mwanangu, kwa sababu imagine mwanangu ametongozwa, amesema ngoja nikafikirie jibu, amekuja kurudisha jibu, amelala naye.
Eh.
Haya, wewe unakuja kusema hapo hakudhamiria nini
Hamna, unajua maisha bana, huwezi fahamu labda kuna vitu vimforce mpaka pale anafanya kile kitu eh. Yaani kikubwa tu pale ni kuwa na moyo tu wa subira, labda unaweza ukamuita pembeni mkaelezana shida nini, kwa nini amekuwa vile. Kuwa na
Sahihi Sam.
mwanangu? Kwa hivyo vitu unavyovisema sasa ndo lazima umuache aende kule akavifate ambako kwako labda amevikosa. Unaweza kukuta labda alikuwa anafikiria labda hauna pesa, umeona? Mwache aende kwenye pesa. Ah, sasa Nurat, tutaonana baadaye.
Haya, poa, sisi tupo.
Ah, haina noma.
Mgema? Mgema, kwa nini unapenda kunichonganisha na mwenye nyumba wewe?
Mani, sasa hata wewe binamu.
Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kwa nini unakuwa hivyo?
Pia basi jirani, shida nini? Ha? Pia. Sasa mimi nimekucholea kitu gani? Mimi sielewi.
Mgema,